Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa msikilizaji katika kipindi chetu. Tusome pamoja Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 4 aya 16 hadi aya ya 30, tuweze kutafakari na kupata ujumbe. Yesu alienda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yalikuwa yakitoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyebatizwa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walioyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Ni wazi kwamba Yesu katika upinzani aliyokutana nao, mojawapo ni huu alipoenda katika nchi au eneo lile alipolelewa. Tunajua kwamba Yesu alizaliwa Bethlehem huko Yudea, lakini aliishi Nazareti huko Galilaya. Na wakati huo hawa Wayahudi katika nchi hiyo ya Israeli kuna mikoa mitatu, ilikuwepo mikoa mitatu: mkoa wa Yudea, mkoa wa Galilaya na mkoa wa Samaria. Sasa hawa watu waliishi pia kwa kubaguana, hata kama walikuwa wote ni watu wa taifa moja. Watu waliotoka Yudea ambao ndio mji ndani yake, mkoa ambao ndani yake kuna makao makuu, yani Yerusalemu, hawa walijiona wao ni Wayahudi halisi. Na watu walikuwa wanaenda kuhiji Yerusalemu, kwa hiyo huko Yudea. Hawa waandishi, Mafarisayo, wanasheria, wakuu wao wale wazee, makuhani walikuwa wanaishi huko Yerusalemu ndani ya huo mkoa wa Yudea. Lakini pia kulikuwa na mkoa wa Galilaya, ndio iko Nazareti huko, na ndiko Yesu alikolelewa na ndiko alikopata wanafunzi wale 12 wote walitoka huko. Halafu kuna mkoa wa Samaria, na kule ndiko aliko watu ambao sio Wayahudi halisi. Hawa wakina Yesu wanaotoka Galilaya walionekana ni Wayahudi, lakini sio Wayahudi wale wanaofuata sana mila na desturi za Kiyahudi. Kumbe hawa wa Samaria ndio kabisa walionekana wamechanganyikana na makabila mengine, wameingiliana, wamepoteza ile damu halisi ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo walikuwa wanabaguana. Sasa Yesu Ambaye alienda kufanya utume wake kule Galilaya pia, huko Yudea pia alidharauliwa na akaitwa Mnazareti. Ndio maana hata kwenye msalaba wake wameandika Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ilikuwa ni hadhihaka kubwa kwa kule watu wa Yudea hawa makuhani, waandishi, Mafarisayo, kwamba wanaambiwa mfalme wao ni Yesu anayetoka Nazareti. Ilikuwa ni dhihaka kubwa ambayo Pilato aliwafanyia na walipinga. Lakini pia Yesu hata katika nchi yake mwenyewe, kama hivi tunavyomsikia Luka anatueleza mwanzoni mwa utume wake, Yesu anaenda kwenye sinagogi. Na kabla ya kwenda kwenye sinagogi alishafanya mahali pengine mafundisho na akafanya miujiza. Sasa anaposoma neno la Mungu katika sinagogi aanze kulitafsiri, na watu walikuwa wanashangaa kwamba huyu amepata wapi maneno haya? Mbona tunamfahamu baba yake Yosefu, tena seremala, yeye mwenyewe Yesu alikuwa seremala na ndugu zake walijiuliza hayo yote. Sasa hapo Yesu anataka kuwakumbusha juu ya nguvu za Mungu, kwamba Mungu anamweka mwanadamu katika historia mahali popote, lakini hiyo historia ya mtu haiathiri uhusiano wake na Mungu, kwamba ataingia ingiaje mbinguni au kwamba atatumwa tumwaje na Mungu kwenda kuwahubiria watu habari njema. Kwa hivyo Yesu alikutana na vikwazo vingi, kimoja wapo ni hicho cha kubaguliwa. Alibaguliwa kule Yudea, Yerusalemu, kwa sababu Yesu sio Myahudi wa huko, anatoka Galilaya. Anabaguliwa pia hata huko Galilaya, Nazareti kule alikozaliwa. Na ikumbuke kwamba alikolelewa. Ikumbuke kwamba Nazareti ilikuwa ni kijiji kidogo na hakilikuwa hakijulikani. Kwa kweli hata kwenye ramani hakikuwepo. Lakini Yesu ndiko alikolelewa, ndiko alikokuwa. Na hata anapowahubiria watu hawa, badala ya kufurahia kwamba kijiji chetu ambacho hakijulikani, hakipo hata kwenye ramani, ametokea mtu huyu amefanya miujiza huko kwingineko na anatufundisha vizuri leo, tujione kwamba na sisi tunapandishwa. Wao wakatumia historia yake kwamba wanamjua, hawakutaka kumpokea. Na Yesu akawafundisha kwamba wanakosea kwa kuwapa mifano kwamba hata manabii walipata changamoto, lakini wale waliowaamini manabii ndio waliosalimika. Na ametoa mifano juu ya watu ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya wapagani, huko Sidoni, huko Shamu, ambapo ndipo wapo wapagani, watu ambao sio Wayahudi halisi. Hao waliamini katika manabii, yule mama mjane na akapata chakula, na huyu na Naamani akaponywa katika ukoma, hakuwa Myahudi. Yule mjane kule Sarepta ni eneo la wapagani, lakini waliamini katika manabii. Yesu anataka kuambia kwamba manabii ni wajumbe wa Mungu ambao utume wao ni kulitangaza neno la Mungu, kulitafsiri, kuwakumbusha watu juu ya agano la Sinai, kuwakemea watu wanapotenda dhambi, wanapoenda kinyume na agano, kuendelea kuwakumbusha juu ya makubaliano yao ya agano la Sinai. Na manabii wengi waliuawa, hawakukubalika. Sasa hata Yesu anaanza kuona harufu ya kutokubalika hata kati ya ndugu zake. Sasa hapa ndio tunapopata ujumbe kwamba Mungu ana njia zake. Nabii Isaya anatuambia njia za Mungu na zetu ni tofauti. Mawazo ya Mungu na yetu ni tofauti. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Mawazo yetu sio ya Mungu. Hivyo kuna tofauti kubwa. Sisi tunatakiwa tupokee mawazo ya Mungu, neno la Mungu kwa namna yoyote ambayo Mungu anatuletea, maadamu ni neno la Mungu. Na Mungu yupo huru kutuletea neno la Mungu kwa njia ya mtu yoyote. Anaweza kumuita mtu yoyote anayemtaka. Watu wa kule Ninawi hawakuwa Wayahudi. Walipelekewa nabii Yona, ambaye yeye mwenyewe Yona kwa sababu ya asili ya ubaguzi walionao Wayahudi hakutaka kwenda kwa Waninawi kwa sababu sio Wayahudi. Na Mungu alimfundisha kwa njia ya matendo. Akamezwa na samaki, akapata dhoruba kwamba lazima uende. Hata wale kule Ninawi ni watu wa Mungu, nao wameumbwa na Mungu, wana haki ya kupata habari njema. Alipoenda watu wale hawakujali kwamba Yona sio mtu wa kabila lao au wa taifa lao. Walijali neno alilowaambia Yona, wakaongoka wote na hivyo wakasalimika kutoka kwenye maangamizi. Mfano huo au tukio hilo la Yona na watu wa Ninawi ndilo tukio ambalo Wayahudi walikuwa wapendi kulisikia, kwamba wao ambao walipewa manabii tangu mwanzo wamekuwa wakiwaua manabii, hawakuwasikiliza, lakini wapagani waliwasikiliza Wayahudi. Sasa hali hiyo tunaiishi sisi leo pia, sisi Wakristo. Mara nyingi pengine hatutaki kutumia tunu tulizonazo, zawadi alizotupatia Mungu kama Wakristo. Ametupatia neno lake.
Watu wangapi tunalisoma neno la Mungu ambayo Yesu alilisoma na akalifundisha watu wakalishangaa, wakashangaa mafundisho yake badala ya kuyakubali, wakamkataa yeye, basi walau walikubali neno la Mungu. Kwa hivi ndugu zangu, tutambue na tujue kwamba neno la Mungu lipo, linakuja kwetu kwa njia nyingi. Tulikubali, tulipokee na tuliishi. Tumsifu Yesu Kristo.